Naam, suala jingine linasema mimi ninakaa ADHEBA, ninapokwenda ALHEIL NISALI SAFARI? Mimi daima huwa sisali safari, naona ni karibu kwangu. Jawabu ni kwamba masafa ya safari kwa kauli ambayo inategemewa kwetu ni kilomita 12. Kwa hivyo ikiwa mtu katoka kwake masafa hayo, baada ya kumaliza eneo la pale ambapo anapokaa akihesabu kilomita 12, basi baada ya hapo inakuwa ni wajibu kwake kusali safari, sio ruhusa. Lakini pana tofauti baina ya kusali safari na kuchanganya sala mbili. Ikiwa nakusudia kuchanganya sala mbili, hilo ni ruhusa, si wajibu. Kwa hivyo kama atasali huko anakokwenda, mfano ALHEIL, sala moja, ile ya pili akaona nawahi kurudi kuisali kwake wakati haujamalizika, anaweza kufanya hivyo, na ikiwa ataamua kuchanganya anaweza kuchanganya. Kwa hivyo kuchanganya sio wajibu, ni ruhusa. Lakini kusali safari kwa maana kasran, kuzipunguza raka nne ikawa ni raka mbili, hili ni wajibu kwa msafiri, sio khiari. Lakini linawajibika baada ya mtu kuwa ametoka kwake kwa masafa ya kilomita 12. Baada ya kumaliza lile eneo ambalo analokaa, ikiwa atavuka kilomita 12 huko anakokwenda, itakuwa baada ya hapo hana budi asali kasran, kwa maana apunguze sala za raka nne azisali kama ni raka mbili, isipokuwa anapokuwa anasali nyuma ya imamu mkaazi, atakuwa anasali kumfuata imamu, kwa hivyo atasali kikamilifu. Wallahu a'lam.